Wakazi wa mkoa wa Morogoro wameiomba serikali kuhimiza suala la uhifadhi wa mazingira kwa kuzuia ukataji hovyo wa miti hususan nyakati za kiangazi kutokana na hali ya hewa ya wakati huo kutofaa kwa upandaji wa miti.
Channel 10 imetembelea eneo la hoteli ya Motel 88 Manispaa Morogoro na kushuhudia kwa kiasi kikubwa miti ikiwa imekatwa, huku kukiwa na taharuki kwa wakazi wa eneo hilo ambapo hawajui sababu ya kukatwa kwa miti hiyo, jambo ambalo limewafanya kuiomba serikali kuzingatia hali ya hewa ili kunusuru mkoa wa Morogoro dhidi ya hali ya ukame.
Vizuri sana. Lakini sasa wanakuja kukata miti bila mpangilio, na kuna taratibu ya ukataji wa miti. Kuna sheria ilitolewa mwaka sikumbuki kidogo, ni kwamba panda mti ndipo ukate mti.
Sasa hizi unaona kabisa jua kali, alafu unakuja kukata mti, sawa eh? Alafu wakati huo unakuta kabisa ni agizo la serikali. Sasa unaukata mti leo, alafu wakati huo huo mvua hamna, huo mti mwingine unaupandaje?
Kwa mfano, swala zima la uwepo wa ukame ambao unasababishwa pia na ukataji wa miti ovyo. Tukio hili linaweza likatokea endapo miti itakatwa pasi na kufuata taratibu. Unakata mti, natakiwa upande mti mwingine, lakini unapotoa mti unaweza kusababisha kutokea kwa jangwa.
Mimi naona serikali hawajajipanga vizuri, kwa sababu kwa kipindi kama hiki ukisema unakata mti alafu unapanda mti kwa kipindi cha kiangazi unakuwa unakosea, kwa sababu utakata miti alafu hutakuwa na mbadala au replacement ya huo mti ulioukata.
Kwa upande wake, meya wa manispaa ya Morogoro Pasco Kihanga amewatoa hofu wakazi hao kuwa eneo hilo ni la wazi, hivyo halmashauri imeamua kulitenga eneo hilo kwa ajili ya kituo cha kupakia malori ya mizigo ili kuweza kupanga mji vizuri katika kuelekea mji wa Morogoro kuwa jiji.
Hakikisha malori yote yanayopaki Msamvu yatakuwa na eneo moja. Kwa hiyo tutayatoa tukishakamilisha matayarisho ya sehemu ambayo tunafikiria ende yakapaki, tutawahamisha wale wote, watakwenda kukaa eneo moja, na ninaamini sisi manispaa tutakuwa tunapata kodi kutoka kwenye malori ambayo tutakuwa tumeyawekea mahali.
Nikiripoti kutoka Morogoro, ni Jimmy Mengere wa Channel 10.
Asante.